الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون عباد الله، tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo katika babu ma jaa fi dhabhi lighairi llahi, hivi mambo yaliyokuja katika kuchinja pasipo kumkusudia Allah, yani uchinjaji huo wanachinja sio kwa kumkusudia Allah tabaraka taala, kwa mambo mengine, hata kama shetani au kama kaburi au kwa mambo mengine, mazimu, mizimu, masanamu. Yaani sio mambo ya kisheria yaliyotakiwa kufanya hivyo, wanafanya. Basi hii ndio yalikuja mambo ndani yake. Anasema wa qauli llahi taala, na kauli yake Allah taala aliposema, qul inna salati, sema waambie hakika sala zangu mimi, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahayaya, na kuuhai wangu, yani maisha yangu ya uhai nayoishi, wa mamati, na kufa kwangu, vyote hivyo lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah bwana wa ulimwengu wote. Lillahi ni kwa ajili ya Allah rabbil alamin, bwana wa ulimwengu wote, Allah ambaye la sharika lahu, hana mshirika yeye. Wa bidhalika umirtu, na kufanya kwa hivyo mimi ndio nimeamrishwa nifanye hivyo. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ndio mwanzo katika waliojisalimisha kwa Allah tabaraka taala. Suratul An'am aya 162 mpaka 163. Wa qawlihi, na kauli yake Allah aliposema, fasalli lirabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na chinja, lirabbika, vile vile kwa ajili ya Mola wako. Vyote uvifanye kwa sababu ya Allah, sio kwa kukusudia vitu vingine. Na katika hadithi ambayo yasimulia ami ambayo kaisimulia Imam Muslim katika sahihi yake, an Ali radhiallahu anhu qal, kutoka kwa Ali ala Allah mwiradhi amesema, hadathani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi arba'i kalimati, alinihadithia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno manne. Laana Allahu man dhabaha li ghairi llah, aliniambia kwanza Allah amemlaani mtu yoyote aliyechinja sio kwa ajili ya Allah, huyo amelaaniwa. Na mal'uni ma matrudu min rahmatillah, ni mtu ambaye amefukuzwa katika rehema za Allah. Walaana Allahu man ghayyara manara al-ardh, pia Allah amemlaani mtu yoyote anayebadilisha mipaka ya ardhi, mipaka anayejua kwamba mpaka uko hapa uko fulani kwa fulani, yeye akabadilisha, basi pia na huyo Allah amlaani mtu huyo. Man ghayyara manara al-ardh. Wanasema laana Allahu man dhabaha li ghairi llahi, afwan, atakayechinja kwa ajili ya Allah. Pia laana Allahu man laana walidaihi, pia Allah anamlaani mtu ambaye wamemlaani wazazi wake wawili, Allah anamlaani mtu huyo. Pia laana Allahu man awa muhditha, mtu yoyote atakayempokea na kumkaribisha muhdithi, mtu mzushi, jitu la bidaa, yeye kalikaribisha likae kwake au katika mji wake, alisaidia pale, huyu pia Allah amemlaani mtu huyu. Pia laana Allahu man ghayyara manara al-ardh, pia Allah amemlaani mtu ambaye amebadilisha maalama mipaka ya ardhi, yeye kabadilisha akaweka anavyotaka yeye. Hawa watu wote wamelaaniwa. Kwa hiyo mambo sio yaliyokuwa sawa sawa haya ambayo yanafanyika, lakini sio ya sawa. Kulaaniwa maana yake ni matrudu min rahmatillah, unafukuzwa kutoka katika rehema za Allah, huzipati ukiwa mal'un. Wa an Tariq, na ipokea hadithi kutoka Tariq ibn Shihab anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, dakhala aljanna rajulun min dhubabi, yani ameingia peponi mtu kwa sababu ya nzi tu. Wa dakhala an-nar rajulun min dhubabi, na ameingia motoni mtu kwa sababu ya nzi huyo huyo. Na mmoja akaingia motoni peponi kwa nzi huyo huyo, na mtu wa pili ameingia motoni kwa nzi huyo huyo. Qalu, wakasema, wa kaifa dhalika ya Rasulullah, na vipi inapatikana hayo kwamba mtu aingie peponi kwa sababu ya nzi au aingie motoni kwa sababu ya nzi? Vipi ya Rasulullah? Qal, akasema Mtume swalla sallam, marra rajulani ala qaumin lahum sanamun, walipita watu wawili kwa watu fulani, wana sanamu wale watu pale. La yujawizuhu ahadun hatta yuqarriba lahu Shay'an, yani hapiti mtu yoyote pale akipita isipokuwa mpaka ajikurubishe kwa yule sanamu kitu chochote kile ajikurubishe. Faqalu, wale wakasema, li ahadihim, kumwambia mmoja wa wale waliopita pale, qarrib, qala laysa indi shay'un uqarribu nuqarribu, mimi sina kitu chochote kuweza kujikurubisha kwa hilo sanamu. Qalu, wakasema lahu qarrib walau dhubaba, jikurubisha hata kwa nzi tu, mkamate mzi ujikurubishe, mkurubishe, jikurubishe hapo. Faqarraba dhubaba, basi akajikurubisha kwa nzi, akampeleka nzi pale kwa ile sanamu akajikurubisha yeye. Fakhallu sabilahu, basi wakamwachia njia yake akapita. Fadakhala an-nar, basi huyu akaingia motoni kwa sababu hiyo. Waqalu lil-akhar, wakasema kumwambia mtu mwingine, walikuwa wawili wamesiza, wakamwambia yani afanye vile vile ajikurubishe. Faqal, akasema ma kuntu la uqarriba li ahadin shay'an duna Allahi azza wa jalla, sikuwa mimi mwenye kujikurubisha kwa yoyote kitu chochote kile isipokuwa Allah tabaraka taala. Fadharabuhu unuqahu, basi wakampiga wakamuua manake. Fadakhala aljanna, basi kwa sababu yeye akaingia peponi. Rawahu Ahmad, amesimulia hadithi hii Imam Ahmad. Kwa hiyo ni masala ambayo ni adhimu na ni makubwa sana. Watu wanakutisha na kukujifanya wewe ujikurubishe kwa sanamu lao, maana yake wanataka wewe uliabulie lile sanamu tu. Kwa hiyo yule wa kwanza kashindwa, kakubali kufanya vile ile achiwe na akamwachia kaondoka. Huyu wa pili Allah alimthibitisha katika imani, akakataa, akasema siwezi kujikurubisha kwa kitu chochote kwa yeyote yule na kitu chochote kile kujikurubisha kwa kitu hicho isipokuwa Allah tabaraka taala. Naweza kujikurubisha kwake yeye kwa vitu ambavyo vinastahili kujikurubisha kwake yeye, lakini siwezi kufanya kitu kingine chochote kile. Huyu yeye akampiga shingo yake wakamuua. Hii ndio hali ya masuala haya ya kuchinja kwa ajili kwa siku wa Allah tabaraka taala na kufanya mambo mengine, mambo kama laaniwa mtu kwenye kubadilisha mipaka ya ardhi, yeye anaijua mpaka huu hapa, lakini yeye anabadilisha mpaka anaweka sehemu nyingine, hajijue huyu mtu kama yeye maluni, kama mwenyewe akiona kapata, lakini ajue kwamba yeye ni maluni. Anasema fihi masail, ndani ya hii darsa kuna masala mengi tumejifunza. Alula, la mwanzo, tafsiri qawluhu inna salati wa nusuki. Tumepata kujua tafsiri ya kauli yake Allah aliposema inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hii la kwanza. Athania, la pili, tafsiru qawluhu fasalli lirabbika wanhar. Tumepata kujua tafsiri ya kauli yake Allah aliposema fasalli lirabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa ajili ya Mola wako. Kama alikuwa hajui aya zile zinasema nini, basi hapa tumepata kujua. Thalitha, la tatu, albadaatu bilanati man dhabaha lighairi llah. Tumepata kuona kwa ameanza kulaaniwa yule ambaye atakayechinja sio kwa ajili ya Allah, ndio mwanzo alioanza yeye kulaaniwa, alafu akafuata wengine. Arabia, la nne tumejifunza la'nu man la'ana walidaihi. Tumepata kuona kwamba analaaniwa vile vile mtu ambaye wazazi wake wawili wamemlaani. Tahadhari ndugu yangu Muislamu, kwa wazazi wako kufanya mambo mpaka wakulaani, na Allah anakulaani hivyo hivyo. Wa minhu an tal'ana walidai rajulun fayal'anu walidaika, na vile vile katika hayo wewe ukamlaani wazee wa mwenzio ukawalaani na yeye akawalaani wazee wako wewe, basi unahesabika wewe umewalaani mwenyewe wazee wako, kwa sababu ndio ulianza kumlaani wazee wake yule. Na wewe unaingia katika kundi hilo hilo. Alkhamisa, la tano tunajifunza la'nu man awa muhditha, kulaaniwa mtu ambaye atakayemkaribisha na kumpokea mtu mzushi. Wa huwa rajulun yuhdithu shay'an yajibu fihi haqqullah, na ni mtu ambaye anazusha kitu ambacho yajibu fihi haqqullah falyataja ila ma yajurruhu min dhalik, mtu ambaye amezusha jambo ambao yajibu, jambo ambalo linawajibisha fi haqi llahi, katika haki ya Allah, falyataji ila ma yajurruhu min dhalik, basi na afanye mtu katika yale mambo ambayo yanampelekea yeye kufanya hivyo. Haitakiwi mtu amkurubishe mtu namna hii, kama anayezusha mambo kujikurubisha kwa Allah kwa mambo ambayo sio kwa Allah tabaraka taala. Asadis, la sita tulijifunza la'nu man ghayyara manara al-ardh, kulaaniwa mtu ambaye amebadilisha mipaka ya ardhi. Wahiya almarasimu allati tufarriqu baina Haqqika wa haqqu jarik, nayo ni michoro ambayo imetengenezwa inatofautisha kati ya haki yako wewe na jirani yako, kwamba hapa ni mpaka huko kwa jirani yako na hapa pako wewe, halafu wewe ukaja kubadilisha hii. Wa haqu jarika min al-ardhi, na haki ya jirani yako katika ardhi, fatughayiruha biqadimi au taakhiri, basi unabadilisha wewe kwa kutanguliza kitu kipeleka mbele au kuakhirisha, kukirejesha nyuma, unabadilisha ile mipaka, unajiongezea wewe. Kwa hiyo mtu akifanya kama hivi, huyu ni mal'un, kalaaniwa naye vile vile. Sabia, la saba tunajifunza alfarq baina al-la'ni almuayyin muayyanin wa la'ni ahli al-maasi. Tumepata kujua tofauti katika kumlaani mtu ambaye maalumu specially, wa la'ni ahli al-maasi, na kuwalaani watu wa maasi ala sabili al-umumi, kwa njia ya kiupamoja wote. Maana watu wanaofanya jambo hili Allah walaani kwa mambo wanafanya, lakini humuanishi mtu peke yake. Tumepata kujua kwamba anaweza kulaaniwa mtu yeye kama yeye, lakini kwa hali hizi ambazo Mtume swalla sallam kazitaja hapa. Athamina, la nane tulijifunza hadhihi qissatu alazima wa hiya qissatu adhubab. Hichi kisa tulichokisoma hapa ni kikubwa, nacho ni kisa cha nzi, kwamba mtu kaingia peponi kwa sababu ya nzi na mwingine ameingia motoni kwa sababu ya nzi. Atasia, la tisa tulijifunza kaunuhu dakhala an-nari bisababi dhalika adhubab, kuwa kwake mtu kaingia katika moto kwa sababu yule nzi tu, alladhi lam yaqsiduhu, ambaye yeye hakumkusudia yule nzi, bal faalahu takhallusan min sharrihim, lakini amefanya vile yeye, isipokuwa yeye amefanya vile kwa sababu ya kujitakasa kutokana na shari za wale wanataka kumuua tu, lakini sio kwamba kusudia kujikurubisha kwa yule, kafanya vile ili aokoke tu, lakini naye kaingia katika laana hiyo. Alashira, jambo la 10 tunajifunza maarifatu qadri shirki, tumepata kujua kiasi cha shirki fi qulubi almu'minina, tumepata kujua kiasi cha shirki katika nyoyo za waumini. Kaifa sabara dhalika ala alqatli, vipi amesubiri yule kujua kuuliwa, walam yuwafiquhum, na hakuwafikiana nao wale, ala talabihim, kile walichokitaka, ma kaunihim lam yatlubu illa fi'lan dhahira, pamoja na kwamba wale hawakutaka isipokuwa afanye kitendo kidhahiri tu, lakini sio ndani ya moyo wake, lakini akakataa akasema siwezi kufanya kitu hicho. Alhajata ashara, la 11, anna alladhi dakhala an-nar muslimun, kwamba yule ambaye aliingia katika moto ni Muislamu, liannahu law kana kafiran lam yaqul dakhala an-nar min dhubabi, asingesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ameingia motoni kwa sababu ya nzi. Kafiri yule, si ana ukafiri wake, ataingia kwa kafiri, lakini sababu ya nzi, huyo alikuwa Muislamu. Athaniyata ashar, la 12, fihi shahidun lihadithi sahih, ndani yake kuna ushahidi kwa hadithi sahihi. Aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki nali, yani pepo ipo karibu mmoja wenu kama mfano shiraki nali, yani kile unachoweka katika kidole hapa, yani mkanda unaweka katika kidole, katika kiatu chako ule unaweka unabania kidole katika kutembea, yani pepo ipo karibu na hivyo. Wanaru mithlu dhalika, na moto vile vile upo karibu hivyo hivyo kama shiraki nali, kama mfano hiyo mkanda wa kiatu chako ambao unaweka bana katika kidole hapa, kati ya gumba na hii sababa ya biham na sababa hiyo ya mguu, basi vipo karibu, moto uko karibu hivyo na pepo ipo karibu hivyo. Athalitha ashara, jala 13, maarifatu anna al-amal alqalbi, tumepata kujua kwamba amali ya moyoni huwa almaqsudu al-a'zam, ndio makusudio makubwa kabisa, kwamba amali inaangaliwa katika moyo zaidi, hata inda abdatil asnami, hata katika kuabudia masanamu, basi amali ya kalbi ndi ipo kubwa kabisa. Insha Allah darasa yetu itaishia hapa leo, tutakuja kuendelea katika darasa ijayo biidhnillah tabaraka taala. Na anasema la yudhbahu lillahi bimakani yudhbahu fihi lighairi llah. Hii darasa itakayofuata insha Allah taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.